Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwijaku ametupa juu gizani baada ya Alikiba kutease kipande cha wimbo ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni kutoka kwa msanii huyo Alikiba. Kupitia ukurasa wa Mwijaku ameandika ujumbe huu kwa wale wasiompenda Alikiba, lakini wale wote wenye uhasama na Alikiba na wale mahasimu wake wa kimuziki. Ameandika namna hii Mwijaku: haya, toeni nyimbo zenu za maombolezo sasa, mwanaume ametease. Mwanaume ni mmoja tu, sisi wengine wote ni vibaraka wa King Alikiba. Mkatafute pa kuweka sura zenu au mlete kiki yenu ya mimba. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake. Sasa ukisoma vizuri caption, moja kwa moja unapata majibu ya kuwa aliyeandikiwa ujumbe huu si mwingine ni Diamond Platnumz, na huyo ambaye anadaiwa kuwa mlete kiki zenu za mimba ni msanii wa Diamond Platnumz Zuchu, ambaye ndiye mwenye skendo za kwamba ana ujauzito. Zuchu, skendo za kuwa ana ujauzito zimetrend sana wiki jana na hadi sasa bado zinaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakidai kuwa Zuchu ana mimba, na yote hii ni baada ya Diamond kuposti kupitia ukurasa wake kuwa mwaka mwingine ambao wanajisikia kuongeza mtoto mwingine ni mwaka huu wa 2023. Sasa hapa mzee baba Mwijaku ameamka na hii teaser ya Alikiba ya ngoma yake ya Mahaba, ameamka nayo kweli kweli, na hata hii picha tulokuwekea ni picha ambayo ni screenshot kwenye video ambayo yeye mwenyewe DC amefanya kama challenge ya clip hii ya Alikiba ya Mahaba. Sasa ukiendelea kusoma hii caption, Mwijaku kwa mwisho kabisa amemshukuru manager Alikiba, amesema asante sana manager, asante sana manager Idan Chali, maombi yangu yamepokewa na mfalme, asante sana. Hivyo ndivyo alivyomalizia Mwijaku huko mwishoni kabisa. Kwa hiyo hapa Mwijaku ujumbe wake huu ameuelekeza kwa wale watu wote wenye bato na Alikiba ambao wanajisikia labda kwenye tasnia ya Bongo Flava wao wanapingana na Alikiba au wanajishindanisha na Alikiba. Mwijaku amemwambia watoe nyimbo zao sasa, kwa kuwa mfalme tayari ametease na mwanaume ni mmoja tu, wao wengine wote ni vibaraka wa King. Hivyo ndivyo alivyoandika. Alafu katika hii caption yake amejiingiza DM Mwijaku, amesema haya, toeni nyimbo zenu za maombolezo. Toeni nyimbo zenu za maombolezo sasa. Mwanaume ametease. Mwanaume ni mmoja tu, sisi wengine wote ni vibaraka wa King Kiba. Kwa hiyo amesema wao wengine wote kuanzia Mwijaku na wengine wote ambao ni kama watu ambao wanashindana na Alikiba, wote ni vibaraka wa King Kiba. Waona comment gani juu ya ujumbe huu wa Mwijaku? Je, umekubaliana naye kwamba anachokisema kuwa wanaume wengine wote ni vibaraka wa Alikiba katika tasnia ya Bongo Flava, au ndio hivyo Mwijaku anatumia nafasi hii kutafuta uchawa kwa Alikiba? Lakini tayari ujumbe uko namna hiyo na bango linasomeka kubwa sana pale Instagram kwenye ukurasa wa Mwijaku. Hicho ndicho alichoandika na ameposti ile teaser video ya Alikiba ambaye Alikiba ndo alikuwa anaimba wimbo wake wa Mahaba, na ndipo kaandika kwamba wanaume wote wengine ni vibaraka tu wa Alikiba. Subscribe YouTube channel yetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.